Hii ni Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza na huwa tunakuletea taarifa za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, hususan huku tukiwa tunaangaza baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitokea ama zikiwepo kwenye mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali ambazo watu wengi hupenda kutizama na kuona ni kitu gani ambacho kimetokea. Taarifa kubwa iliyoshika headlines ni baada ya timu ya Simba Sports Club mnyama kutoka Kariakoo kupata ushindi wa mchezo wake wa kwanza wa duru la robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika kumfunga bao 1-0 Wydad Casablanca, giant mkubwa zaidi Afrika. Kwenye ranking upo namba 2 kwenye Afrika. Inaonyesha wazi Simba Sports Club ameonyesha ukubwa wake na ameonyesha nia ya kuhitaji kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Hata hivyo, kuelekea kwenye mchezo wa second leg, mchezo wa mzunguko wa pili ambao utapigwa kwenye jiji la Casablanca nchini Morocco, mchezo ambao Wydad Casablanca atahitaji kushinda zaidi ya mabao mawili ili aweze kufanikiwa kutinga kwenye hatua ya nusu fainali. Bingwa mtetezi huyu wa mashindano hayo ya CAF Champions League alipoteza kwa bao 1-0 licha ya kupigwa pila kubwa na klabu ya Simba, lakini vikwazo vilikuwa ni vingi. Mvua kubwa ilinyesha kiasi cha kuwafanya wachezaji wa Wydad Casablanca kushindwa kumiliki mpira vyema, lakini still commitment yao ndani ya uwanja ilikuwa ni ndogo na kuwafanya Simba Sports Club kuvimba na kusema kuwa tupo nyumbani na tutafanya chochote ambacho tutakiweza. Wydad Casablanca, bingwa mtetezi ambaye ametoka kumfunga Al Ahly kwenye mashindano hayo msimu uliopita wa CAF Champions League, licha ya kutokupata kombe hilo ama kutokushinda mchezo wa jana ambao ulichezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, lakini still Wydad wana nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa pili. Nafasi ya kwanza ni kuwa na mashabiki wa nyumbani, home advantage fans. Nafasi ya pili ni kuwa nyumbani. Kukiwa nyumbani, basi siku zote huwa unakuwa na bahati, huwa unakuwa na nafasi kubwa ya kumfanyia chochote mpinzani wako ili uweze kupata kile ambacho utachokitaka kukipata. Lakini je, Simba Sports Club ataweza kuendeleza ubabe wake kwenye dimba la Casablanca? Ukitizama mchezo ambao Simba Sports Club alicheza dhidi ya Raja Casablanca, mchezo ambao Raja Casablanca aliibuka na ushindi wa mabao 3-0, mchezo wa makundi, mchezo ambao Raja aliwaonea Simba vyema nje na ugenini, lakini still Raja Wydad Casablanca wanakuja kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kuruhusu bao 1-0. What a reckless! Ni uzembe kiasi gani! Mpinzani wako mkubwa Raja Casablanca ana uwezo mzuri wa kuchukua pointi 3, lakini wewe hauwezi kuchukua pointi 3. Endapo Simba akienda kwenye dimba la Wydad Casablanca na kucheza vizuri, basi itamsaidia yeye kupata kile ambacho anachokitaka. Lakini still vipo vitu vingi ambavyo ni vya msingi ambavyo kila mmoja anahitaji kujifunza, anahitaji kuvifahamu, anahitaji kuona wasaa mzuri wa kupenda hivyo vitu. Simba Sports Club licha ya kucheza vyema, lakini walikosa uwezo mzuri wa kutumia nafasi walizozipata. Utapoweza kumfunga Mwarabu mabao mengi ukiwa nyumbani, basi itakusaidia wewe kumwinda Mwarabu huyo ili uweze kupata kile ambacho unachokitaka. Kila kitu kina ambitions, kila kitu ni project. Project aliyoanzisha Simba ya kushinda goli 1-0 ugenini si mtaji mzuri ambao utamsaidia yeye akienda. Siku zote mpira wa Kiafrika unaaminika kwamba ukiwa nyumbani una nafasi kubwa ya kushinda, ukiwa ugenini basi nafasi yako ya kushinda ni ndogo. Simba Sports Club atashinda akiwa ugenini kwa Wydad Casablanca. Ni story ama ni ndoto ambazo wana Simba wengi wanaziota. Utaota mchana, utaota usiku. Imagine mashabiki wote ndani ya dimba la Casablanca.
Ndani ya uwanja wa Wydad Casablanca. Mashabiki ambao hawana noma, hawana baya, wanashangilia kwa dakika 90. Je, utapata matokeo? Je, utapata kitu ambacho unachokitaka? Ni kama story hivi, lakini ukitizama Simba kosa nafasi nyingi. Simba atajutia kitu ambacho alikifanya kwa Mkapa. Acha nimpe sifa Baleke, kinda huyu ambaye ametokea kwenye klabu ya TP Mazembe, licha ya kuwa kwa mkopo, lakini anaisaidia sana Simba Sports Club. Kila kukicha anashinda, kila kukicha anaonekana kama ni nuru mpya ndani ya Simba Sports Club. Jean Othos Baleke, kijana mdogo aliyezaliwa mwaka 2001, lakini anasumbua Giants, anawafanya viongozi wa Simba wahangaike kumpatia mkataba mpya. Lakini je, TP Englebert Mazembe, kunguru hawa wanaotokea kwenye jiji la Lubumbashi watakubali kumwachia Jean Othos Baleke? Lakini ni swali ambalo halina majibu, lakini tusubiri mwakani mwezi Januari mkataba wake utakapotamatika, tuone ni kitu gani ambacho kitatokea. Hizi ni updates za Habari Kwanza. Mnyama kashinda, tumsubirie mwananchi, mwananchi atashinda akiwa ugenini, lakini tumpe sifa mnyama. Mnyama anaiokoa taifa, mnyama analifanya taifa lionekane vyema, lionekane zuri. We are so proud of you Simba Sports Club. Una kitu unachokifanya, kitu ni kizuri, kitu ambacho kinaonekana na wengi. Simba Sports Club, the future is bright. Lakini je, kupambana kuna mwisho? Lakini je, kitu gani ambacho kitafanyika ili Simba aweze kufika hatua nusu fainali? Na kocha Robertinho pamoja na Mgunda wakae vyema, wa discuss, waone kitu gani ambacho kitatokea. Hizi ni updates Habari Kwanza. Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Pia unaweza kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram ni agro_updates ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Hii ni Habari Kwanza. Tuna uwezo mzuri wa kufanya mambo mengi, tuna uwezo mzuri wa kufanya vitu ambavyo vitakuwezesha wewe upate habari ambazo unazohitaji. Chakula chako ni habari, jukumu letu ni kukuhabarisha, na mimi niko hapa kukuhabarisha. Hii ni Habari Kwanza. Stay tight, ungana nasi mpaka mwisho ambapo tutakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo, kitaifa pamoja na kimataifa, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza. Don't stop, kaa na sisi, kisha relax, sit down, alafu sema piga mvinyo, alafu kula chuma hicho. Hii ni Habari Kwanza.